Asanteni mafrateri kwa wimbo wa shukrani.
Mheshimiwa sana Mkuu wa Shirika Vikaria ya Tanzania Padre Elius Malale, waheshimiwa washauri wa mkuu wa shirika, Padre Nelson Vaz, mshauri wa kwanza wa mkuu wa shirika, Padre Reginald Moria, mshauri wa pili wa mkuu wa shirika, waheshimiwa wakuu wa mashirika, Mheshimiwa Mgombea Seminari ya Karmeli Kola, Padre Raymond Sangu, waheshimiwa mapadre wa shirika la Karmeli, waheshimiwa mapadre waalikwa, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, mafrateli, wazazi, ndugu jamaa na marafiki, na wote mlioshiriki misa hii, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa kuwa nimetumwa na ndugu zangu niseme neno la shukrani, naomba nisome walichonituma, nisiseme mambo yangu mwenyewe. Wapendwa, mioyo yetu ikiwa imejaa raha na shukrani kwa wingi wa neema na baraka ambazo Mungu ametujalia. Pamoja nanyi tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati. Kwanza kabisa kwa Mungu Zawadi ya maisha na wito, na kwa namna ya pekee kwa kutujalia kuweka nadhiri za daima katika shirika la Ndugu wa Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Pili, shukrani zetu ni kwa wazazi wetu kwa sadaka yao kubwa waliojitolea kwetu kwa kutuzaa, kutukuza katika malezi bora na kutushirikisha imani Katoliki. Hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Tatu, tunamshukuru sana mkuu wetu wa shirika na washauri wake kwa kuturuhusu kuweka nadhiri za daima. Vile vile tunawashukuru walezi wetu wote katika hatua mbalimbali za malezi tulizopitia. Mmefanya kazi kubwa katika safari ya majiundo yetu. Mungu awabariki sana. Nne, tunawashukuru mapadre kutoka jumuiya zote za Kikarmeli Tanzania na nje ya Tanzania, Wakarmeli wa Sekulari OCDS, mama zetu na baba zetu, dada na kaka zetu, asanteni sana kwa majitoleo yenu kwetu mafrateli mmoja mmoja na kwa ujumla katika nyumba yetu ya malezi hapa Kola. Na kwa namna ya pekee tunawashukuru pia mafrateli tunaoishi nao hapa jumuiani kwa kutusaidia kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya sherehe hii. Mungu aikamilishe safari ya wito wenu. Vile vile shukrani zetu ziwafikie wapendwa ndugu zetu watawa wa kike na wa kiume kutoka mashirika mbalimbali na mafrateli kutoka majimbo mbalimbali. Asanteni kwa kufika na kutuombea. Tano na hitimisho, tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki na wote mliofika hapa kutoka sehemu mbalimbali. Kufika kwenu ni chachu ya mafanikio. Imeifanya siku hii kuwa ya furaha na ya kukumbukwa. Asanteni sana kwa upendo wenu. Ni vigumu kumtaja kila mmoja. Hata hivyo, tunapenda kila mmoja ajisikie kana kwamba ametajwa kwa jina lake. Na kwa namna pekee basi, naomba hapa niongeze ya kwangu kidogo tofauti na iliyotumwa na wenzangu. Naomba kwa upekee kabisa basi ni wainua ambao wameungana nasi walio wakongwe zaidi katika umri na maisha, lakini bado wameweza kufika kutusindikiza na kusherehekea pamoja nasi. Basi nawazungumzia wale ambao wamefikia miaka ya wale wenye nguvu katika maandiko matakatifu. Basi niwanyanyue bibi zetu na babu zetu wenye miaka 80 na kuendelea, watupungie mkono. Bibi Jasper, naomba usimame, hawajakuona. Basi asanteni sana kwa kuweza kutusindikiza. Naamini kama hapa kuna Gen Z, Millennial na wengine, basi tunapata moyo kwamba mambo haya yanawezekana. Bibi zetu na babu zetu, muendelee kutuombea tuitunze imani na uadilifu. Basi wapendwa wote, Mwenyezi Mungu awabariki wote kwa kuweza kufika na ushirikiano wote ambao mmeutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.